Kwa hiyo nahusia nafsi yangu mimi mzungumzaji, na wewe unanisikia, kuwa tuwathamini wazazi. Inashangaza kumwona kijana baba yake ama mama yake yupo, anashinda siku mbili, siku tatu, wiki moja, miezi miwili, hajampigia simu mzazi wake. Wapo vijana wa namna hiyo.
Wa kwanza huyu hapa.
Mzazi anapiga simu, anampigia simu kijana wake, mama anampigia simu kijana wake, kijana anaiangalia ile simu, anampa kijana mwingine, mwambie hayupo.
Kuja mtoto ushike toroli hilo.
Vijana hawa wapo wanaofanya hivi.
Na lile sasa.
Kwa mafundisho ya Kiislamu yanakataza, mafundisho ya vitabu vya Mungu vinakataza. Wewe usingefika thamani hiyo bila kuwa na mzazi. Mama ameteseka miezi 9 tumboni, amekula mavi yako, amekula udongo wa chooni, ametaabika kwa ajili yako wewe kijana. Kwa nini usimthamini mzazi wako? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kuwa ni lazima mtoto amthamini mzazi wake. Huwezi kuwa wewe ukafunga Ramadhani ama ukaenda hija kwa ajili ya kufanya ibada, ama ukasali msikitini, ama ukafanya wema wowote ule unaojua wewe, kama wazazi wako watakuwa hawana radhi na wewe. Na mama ni mama na baba ni baba. Baba huwezi kumlinganisha na kitu chochote, wala mama huwezi kumlinganisha na kitu chochote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni bora vitu vyote vikuondoke kuliko radhi ya mzazi iondoke. Ni bora wewe nyumba iondoke, ni bora ukose kazi, ni bora ukose mke, lakini sio ukose radhi ya mzazi. Radhi ya mzazi ni kubwa. Huwezi kupata ufalme wa Mwenyezi Mungu kama mzazi humthamini. Huwezi kupata radhi ya mzazi kama mzazi anatembea peku, wewe umevaa viatu pea 10, pea 20. Huwezi kupata radhi ya mzazi hali ya kuwa wewe mzazi una suti, wewe mtoto una suti, suti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, alafu baba yeye anavaa nguo za kuchanika chanika, mama anavaa nguo za kuchanika chanika. Huwezi kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala biashara yako haiwezi kuwa na baraka. Kwa hiyo nakuhusia mimi ama naihusia mimi nafsi yangu pamoja na kuhusia wewe unanisikiliza kuwa tuwathamini wazazi. Ndio Uislamu nafundisha, ndivyo Taurati inafundisha, ndivyo Injili inafundisha, ndivyo Zaburi inafundisha kuwa watu wawathamini wazazi. Huwezi kupata mzazi mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amepata hasara yule ambaye aliyewakuta wazazi wake, alafu huyo mtoto akaingia motoni. Masahaba wakamuuliza Mtume, inakuwaje mtu aingie motoni? Akasema ndiyo, ni yule ambaye aliyemkuta baba mmoja ama aliyemkuta mzazi wake mmoja ama wawili, wote wawili, alafu akawa anawanyanyasa wazazi wake, akawa anawatukana wazazi wake, akawa anawafokea wazazi wake. Kama hivi leo wapo watoto wanawafokea wazazi wao, wapo watoto wanawafokea wazazi wao, wapo watoto wanawatukana wazazi wao, wapo watoto wanawapiga wazazi wao. Hekima ya Mwenyezi Mungu ama mafundisho ya Uislamu yanakataza, ni haramu kwa wewe mtoto kumwambia hata mama yako ama babako, na wewe baba naye na wewe mama naye umezidi. Ni haramu kwa mtoto kumwambia mzazi. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Kwa kuwa nani? Mama amefanya kazi kukuzaa wewe, mama amezaliwa kwa operation, mama amezaliwa kwa operation hospitali, kakuzaa wewe kijana, umemtendea nini mtoto? Umemtendea nini mama yako? Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa nifikishe ujumbe wa Mwenyezi Mungu kuwa ni haramu kuwadharau wazazi wawili, ni haramu kuwakemea wazazi wawili, ni haramu kuwatukana wazazi wawili. Huwezi kupata ufalme wa Mungu kama wazazi wako unawadharau. Huwezi kupata ufalme wa Mungu kama wazazi wako wanalala njaa, wewe umeshiba. Alafu mke anakwambia kwa nini umpelekee mama yako ama kwa nini umpelekee baba yako? Lazima mzazi ajue kuwa ama mtoto ujue kuwa Mama anahitaji kula, awe mzazi wa mume awe mzazi wa mke, sababu wote hawa ni wazazi wenu wawili, wana haki ya kula na wana haki ya kuvaa, kwa sababu ndivyo Uislamu unavyofundisha. So ukasema ni kwa mume tu, hapana, mpaka mke. Usingempenda mke kama sio wazazi, na wala usingempenda wazazi kama sio wala usingempenda mume kama sio wazazi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu na ndugu yangu unanisikiliza, mafundisho ya jioni hii ni kwamba tuwathamini wazazi wetu. Wasitembee peku. Wewe una viatu pea moja, pea mbili, pea tatu, pea nne, itakuwa ni haramu na utapata madhambi makubwa kumwona mzazi wako anatembea peku, alafu wewe una viatu pea mbili, pea tatu, pea nne, itakuwa ni haramu. Wewe umeshinda, wewe unashinda umelala, umeshiba chakula, chakula kimejaa nyumbani, samaki wamejaa, yani umejaza.